Lusajo Mwaikenda kwa Feisal Salum. Nataka kuwekewa tena Lusajo Mwaikenda lakini imekataliwa. Semfuko Charles akifanya kazi nzuri. Hali imekuwa bado si rahisi. Sillah! Dakika 13 zinatosha kabisa kwa Azam FC kuonesha ukubwa mbele ya Coastal Union. Gibril Sillah akifanya kile ambacho amezoea kufanya mara zote, na hasa mbele ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Ni hali ambayo inamnyanyua Abdul Karim Amin Popat na pengine kumnyong'onyeza David Ouma katika dakika ya 13 ya nusu fainali ya kwanza Ngao ya Jamii. Uzembe uliofanyika, makosa yaliyotendwa yamewagharimu Wagosi wa Kaya, yakamnufaisha Gibril Sillah na kuinufaisha Azam Football Club. Azam 1, Wagosi wa Kaya Coastal Union 0.
Goli la kushoto la Gibril Sillah, nyota wa zamani wa Raja Casablanca, akiwa na msimu wa pili wa Azam FC, anaanza kuwapeleka mbele ya mchezo baada ya pasi nzuri ya Feisal Salum Faila Sufi, Tanzania Finest, na ikamkuta Gibril Sillah.
Kwa kushirikiana na Jason Fuentes Mendoza, John Makwata. Mwamuzi asema ni madhambi yaliyochezwa kwa Grayson Gerard Gwalala na ni mpira wa kutengwa kuelekezwa Azam FC. Miraji Abdallah Hassan na mpira mzuri. Oh, yes! Well anticipated. Semfuko Charles anapita njia ambayo pengine hahitaji tochi kupita usiku. Alifanya hivyo mara ya mwisho katika uwanja wa Azam Complex dhidi ya Azam FC, na anafanya tena New Amaan Complex mbele ya matajiri wa Dar es Salaam. David Ouma is now hoping the thing. Charles Semfuko anafunga goli muhimu kwa Wagosi wa Kaya Coastal Union. Ni goli la kusawazisha analokwenda juu na kuhera could not down. Mohamed Mustafa no chance.
Goal made toka Coastal Union under 20, Miraji Athumani, zao la Coastal Union under 20, na Charles Semfuko ambaye aliluka eda ile free kabisa, akamchagulia pa kwenda Mohamed Mustafa, achague ni Khartoum ama Omdurman. Gerson Fuentes Mendoza alienda kusaidia eneo la Pascal Msindo, akaja akawa anafanya delaying kusubiri mpira, na bahati nzuri ukamkuta kwenye nafasi
Feisal Salum Abdallah Feitoto anaifahamu Zanzibar, anaifahamu New Amaan Complex na anaifahamu Coastal Union. Anajua nini anataka Abdul Karim Amin Popat, anajua nini wanataka matajiri wa Azam Complex, anajua nini anataka mwenyekiti wa klabu yake, na anajua nini wanataka viongozi wa Azam Football Club. Amefanya ambacho amezoea kufanya New Amaan Complex, amefanya ambacho kinamfanya aitwe Tanzania Finest na si Zanzibar Finest pekee. Philosophy, what a strike and what a blockbuster!
kwenye engo ngumu kwa guu lake la kulia amekuwa akiyafanya mara zote. Ni Tanzania Finest Feisal Salum, Makadara mgongoni ndiko anakozaliwa, na ardhi hii ndipo ambapo kitovu chake kipo. Anawatanguliza tena Azam FC. Ungeenda Athumani, tungeongea mengine. Ni huyu hapa, mwili mdogo, lakini ye ni namba, na huyu
Bangala, dakika mbili zinaongezwa kukamilisha dakika 45 za kucheza kipindi cha kwanza. Lusajo Lukaga Mwaikenda na cross Blanco alifanya hiki alichokifanya dhidi ya Zimamoto katika mchezo wa kirafiki. Pengine wakasema hiyo ni friendly match, lakini anakifanya katika mchezo wa mashindano nusu fainali ya Ngao ya Jamii 2024. What an introduction to the Azam FC fans. Jhonier Blanco na goli ambalo linamduaza na kumnyong'onyeza Athumani Msekeni, lakini bado ni Azam FC ndio ambao wanaendelea kushikilia usukani. Azam FC ambao Wanaendelea kumsikitisha Feli Mulumba. Pasi moja ya viwango iliwekwa, aliyewekewa ni overlapping right back, lakini what a finish from the man himself, Jhonier Blanco.
Eva cross kutoka kwa Lusajo Mwaikenda, Junior Yud Blanco, Colombian boy, ndani ya sita anamrudisha Athumani Msekeni kule kule anakotoka, kwamba unakokuja kushoto hakufai, hebu rudi kulia. Alifanya hapa goli hili hili mechi yake ya kwanza ya kirafiki Tanzania.
Watangazaji ni Alwatani Ramadhan Ngora na James Samuel.
Sauti ya mamlaka, burudani unaipata kutoka kwa Coastal Union Mangush na Azam FC.
Ernest Malonga pitisha pasi moja nzuri, Makwata! Wagosi wa Kaya Coastal Union warejeshwa tena. Kazi nzuri ambayo inafanywa inamfanya Abdallah Hassan arudishe matumaini ya wagosi wa Kaya Coastal Union. Dakika ya 85 anafanya kile ambacho pengine alikifanya Semfuko Charles kipindi cha kwanza, kuifanya Coastal Union iendelee kuwa mchezoni, kuifanya Coastal Union iendelee kuota fainali ya Ngao ya Jamii.
Pressing ambayo imefanywa kwa Adam Adamu, mpira ambao alinyang'anywa, pasi nzuri ya Ernest Malonga inamkuta kwenye nafasi nzuri Abdalla Hassan, nyota wa zamani wa Bandari kutoka Mombasa, Kenya, anamchagulia nafasi hii. Ni pasi ya hela, pasi ya kuweza kumaliza matatizo yako ndiyo ambayo amewekewa Abdalla Hassan, na bila ajizi anawarudisha Azam FC kati. Ilipigwa katikati, pita huko tukutane. Mkimbio wa Abdalla Hassan
Ronaldo bado Faisal Salum Abdallah wanaondoka wagosi wa Kaya. Adam anawataka radhi wagosi wa Kaya Coastal Union, lakini dua nyingi zinapunguza nini kwenye makali ya kuchinjwa kwa kuku aliyeelekea kibla? Adamu Omari Adam anachomoa dripu kwa mgonjwa aliyekuwa anapumua kwa shida. Mashabiki wanashuhudia boli safi. Popati anaonekana mwenye furaha usoni kwa kile ambacho alikifanya Azam FC na Azam Football Club. Wanaitaka fainali ya Ngao ya Jamii na pengine wanalitaka taji la Ngao ya Jamii 2024. What a football! Faisal Salum Abdallah akalazimisha makosa yafanyike. Adamu Omar Adam akadhibu kwa makosa yaliyofanyika,
imewekwa na Yoro Diaby, mlinzi huyu, kama pasi ya mwisho, asisti kwenye msitu wa watu wengi. Touching ya kwanza ni kutoka mguu wa kushoto, alafu shooting kutoka mguu wa kulia. Adamu Omar Adam, nyota ambaye makuzi yake yametengenezwa na Azam FC wenyewe, anaenda kuwaomba radhi kutokana na makosa ambayo ameyafanya na kuwafanya Coast wafunge bao la pili.
bila kujali waliocheza hapo uwanjani ni kina nane. Wananchi wapo wakiwa wanaangalia nusu fainali ya kwanza. Haya, Blanco, what a block! Pasi nyingine tena, mkono, kiganja kilichokamilika, kiganja kisichokuwa cha kilema. 5. Ujumbe mzito ambao wanautuma Azam FC kwa wote ambao wako usoni, na ujumbe huo unatokea New Amaan Complex. Alianza kusoma ni David Ouma, lakini ni ujumbe ambao anaweza kusoma yoyote mwenye macho. Ever Meza wanafurahi Azam FC, wanaumizwa na kunyong'onyezwa wagosi wa Kaya Coastal Union. Faisal Salum aliweka, Blanco akapiga akablock Mulumba, lakini kilichofuata ni kwa Ever Meza, deflected shot ikamshinda mlinda mlango wa Athumani Msekeni. Azam 5.
Blockbuster kutoka nje ya 18, ni kama ulikuwa unaenda nje hivi. Asman Msekeni akaufata, lakini haikuonekana kama ni nafasi ambayo angeweza kufikia. Yoyo Mulumba aliblock kwa Junior Blanco, lakini hii ya Ever Meza blockbuster ikachekea kwenye neti na ni bao la tano. Ni kama kalamu ile inahitimishwa mezani kwa mkono. Ever Meza, kiungo mnyumbulifu.
Kiungo anawanyanyua raia mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali.